Ndio muishi mkijua kesho yako huijui wewe.
That's why live knowing you don't know your future.
Wewe wajua kupanga safari, naenda Nairobi, naenda Malindi, lakini yaliyo mbele huyajui.
You know planning going to Nairobi, I'm going to Malindi, but you don't know what is forthcoming.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kinasema msiendelee katika kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
That's what the Bible says. Don't continue living in the lust of men,
Wakati wenu uliobaki hapa chini ya jua, maana hamjui wakati wala saa.
but in the will of God, the time remaining under the sun. Because you don't know the time or the hour.
Ajuaye kesho ya mwanadamu ni Mungu.
One knowing your future is God himself.
Ndio Paulo akasema, yote mtakayo kuyafanya semeni Bwana akipenda kesho.
That's why Paul said, whatever you will to do, say God willing tomorrow.
Bwana akipenda kesho. Bwana akipenda kesho.
God willing tomorrow.
Bwana akipenda kesho.
God willing tomorrow.
Nitaenda Mombasa.
I'll go to Mombasa.
Akipenda kesho.
If he wills tomorrow, I'll go to my farm.
Nitaenda shambani. Akipenda kesho.
If he wills tomorrow, I'll go to Malindi.
Nitaenda Malindi. Akipenda.
If he wills, because he has to will.
Maana ni apenda. Haleluya.
Hallelujah.
Ni apenda.
He has to will.
Ujue hilo.
You should know that way.